Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakazi wa Msasani, eneo la Bonde la Mpunga jijini Dar es Salaam, hawakulala kwa siku ya pili mfululizo kutokana na nyumba zao kujaa maji yaliyosababishwa na mvua nyingi zinazonyesha jijini Dar es Salaam kwa siku ya pili. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema hali hiyo ambayo imewakuta kwa siku za karibuni imesababishwa na serikali kuthamini zaidi wageni na wenye fedha ambao wamejenga katika mikondo ya maji na maji hayo kukosa pa kupita.
Sasa wewe nina miaka 22, mbona sijaumbuka hata siku moja? Iwe sasa hivi nakuja mimi kwamba sasa hivi tunaambiwa tunakaa mabondeni. Na wakati wote tuko hapa hakuna hata siku moja tulipata maji.
Mbali na mvua zinazoendelea kuathiri makazi ya watu, mvua hizo pia zimeathiri miundombinu ya barabara na kusababisha barabara nyingi kufurika maji kutokana na maji ya mvua kujaa kwenye barabara hizo, hali iliyochangiwa na kuziba ama kukosekana kwa mitaro ya kupitishia maji. Kurasa leo imeshuhudia adha kubwa katika barabara kadhaa ikiwamo makutano ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi na Namanga kujaa maji hayo na kusababisha vyombo vya usafiri kuzimika katikati ya maji na kulazimika kusukumwa na watu.
Mimi nafikiri kwa sababu ni serikali na ina kila kitu kina sekta yake. Huu upande wa watu watengeneza mitaro, manispaa, si na nani. Nadhani wangekuwa wanajaribu kupita baadhi ya maeneo ambayo wanakuwa wanasumbua wakati wa mvua, wale wa kiangazi waonyeshe juhudi zao kwamba wanatengeneza. Ukiangalia sio hapa tu mkubwa, huko mjini. Mjini huko kuna sehemu maji yamejaa, utadhani kuna sehemu kivuko kitakuja kuvusha watu, lakini hamna, ni watu watembee kwa miguu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limeeleza kuwa haliridhishwi na mwenendo mzima wa bunge maalum la katiba linaloendelea hivi sasa, na hivyo endapo mwenendo wa bunge hilo litaendelea kuwa hivyo, jukwaa litatumia ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaongoza wananchi kulifunga bunge hilo. Hayo yameelezwa na wajumbe wa JUKATA wakiongozwa na kaimu mwenyekiti Bwana Hebron Mwakagenda leo jijini Dar es Salaam, wakati jukwaa ikieleza mambo mbalimbali yanayoendelea katika bunge maalum la katiba mjini Dodoma, likiwemo suala la mfumo wa upigaji kura.
Tunaendelea kulifuatilia bunge kwa kila hatua kinachoendelea pale bungeni. Kama Jukwaa la Katiba tukijiridhisha kwamba kinachozidi kuendelea ndani ya bunge maalum la katiba hakielekei kutupatia katiba mpya, bali ni upotevu wa muda na rasilimali, JUKATA tutatumia ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaongoza wananchi kwenda Dodoma na kulifunga bunge. Tunalirudia hili, ni muhimu sana kwa sababu tulitamka wakati uliopita na tunarudia tena leo kwamba tutalifunga bunge. Yaani hilo hatuna utani katika hilo.
Tunadhani kwamba uzoefu unaoendelea kwa hatua karibu zote tunafanya ni kura tunapiga kwa siri. Tunafanya hata kwenye ma NGO, asasi za kiraia, kwenye vyama vya mpira, kwenye maamuzi mbalimbali. Kura ya siri ndio imekuwa ikiwahifadhi watu, kwamba unaenda unafanya kazi yako vizuri na hakuna bugudha. Hili la kumulika mtu anapiga kura upande gani, wengi wameeleza na hekima imeonekana mle ndani. Mbao wenyewe wamegawanyika, hata wengine wanaunga mkono wako upande ule, lakini wanasema kwa kweli kura ya siri ni muhimu.
Na mchakato huu utaendelea mpaka kwa wananchi, na itakayotumika ni kura ya siri kwenye maoni. Kwa nini kwenye kipengele kimoja tu cha hapa katikati tung'ang'anie kwamba ni kura ya wazi ndio inayotakiwa? Kwa hiyo tunashauri, na hilo ndilo litakalotusaidia kuvuka. Tukubali tu, hata kama labda itatuumiza kwa upande fulani, lakini tuache habari ya utashi wa makundi, utashi wa kichama, tuangalie wananchi kwa upana wake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika, Noah Laltaika.